Mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Mungu linaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Katika siku ya leo tena nzuri, siku hii ya maombi ambayo naamini watu wengi wapo katika wakati wa mudi ya maombi wakiweza kumuomba Mungu, hasa wakati huu wengi wakiwa majumbani, na wala usihofu wala usikate tamaa, kwa sababu Mungu anakufikia hapo hapo ulipo kwa njia ya Roho yake Mtakatifu, lakini pia kupitia watumishi mbalimbali kwa maneno yake matakatifu. Basi katika muda na wasaa huu nimependa kuutumia muda huu niweze kutia moyo kupitia maandiko matakatifu yenye kuleta baraka, yenye kuleta matumaini, na jina la Mungu likaendelee kutukuzwa katika maisha yako. Katika wakati huu leo nitakuletea somo zuri, lakini kabla sijaweza kuzungumza na wewe nitamkaribisha Abraham kwa ajili ya kuweza kutupatia wimbo ambao utatubariki, na kwa hivyo baada ya wimbo nitakuja na somo zuri ambao litatubarikia na kuweza kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho ya sana hata milele. Basi Bwana aweze kubariki na tuweze kuomba kwanza. Bwana, tunakushukuru katika siku ya leo tunapokwenda tena kubarikiwa na neno lako takatifu, lakini pia na wimbo. Naomba Bwana ukaweze kutubariki na mbariki rafiki yangu pale katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina.
Bwana Yesu, njoo tuongoze, twahitaji tuione njia. Bwana Yesu, njoo tulishe, twahitaji tuione njia. Msaada wetu wa pekee wa maisha yetu kila siku. Bwana Yesu, njoo tuongoze, twahitaji tuione njia. Amen.
Amen. Basi baada ya wimbo huo mzuri, jina la Mungu likaendelee kutukuzwa na ubarikiwe kwa huo wimbo mzuri ambao umeweza kuupata. Naamini ya kwamba Bwana anakubariki. Basi somo la leo linasema kwamba mwaliko wa Yesu. Ni kawaida katika hii dunia ambayo tunaishi ya kwamba wako marafiki zetu, wapo ndugu zetu, wapo viongozi, wako watu mbalimbali ambao wanatupatia mialiko mbalimbali ambao ni mizuri kulingana na jinsi ambavyo wanatuthamini, na mara nyingi huwa ni ya watu maalum, ya makundi maalum ambayo mtu fulani anaona inamfaa ama inamthamini kulingana na jinsi ambavyo wanaona wale watu. Wengine hufanya mialiko ya kusherehekea graduation baada ya kumaliza chuo, wengine hufanya mialiko ya harusi, na mara nyingi mialiko ya harusi kwa tamaduni sana sana za Kiafrika Huwa inaambatana na unapata kadi ya mwaliko lakini lazima uchangie. Hii pia wengine imekuwa ni mzigo kwa wengine. Hata kwa mfano kwangu mimi mwenyewe wakati mwingine inakuwa ni burden, kwa hiyo na ukosa huo mwaliko wa namna hiyo. Iko mialiko ya namna nyingi, nadhani mnaielewa vizuri. Lakini katika maandiko matakatifu, katika Biblia takatifu, miaka 2000 iliyopita Bwana Yesu alifanya mwaliko rasmi kwa watu wote duniani, pasipo kuangalia wewe ni mkubwa ama wewe ni mdogo, pasipo kuangalia wewe ni maskini ama wewe sio maskini, pasipo kuangalia wewe una rangi gani, wewe una rangi nyeusi ama una rangi nyeupe, pasipo kuangalia wewe uko katika tabaka gani katika jamii ama unatokea wapi. Mwaliko huu ulikuwa ni mwaliko wa watu wote ulimwenguni. Ulikuwa ni mwaliko wa watu wote ambao kwa kweli wamekubali mwaliko huu wa kuweza kubadilishwa na kuongozwa na Yesu Kristo peke yake na si vitu vingine. Na mwaliko huu unatokana na kwa sababu ya anguko la mwanadamu. Dhambi ilipoingia katika ulimwengu huu imesababisha changamoto, imesababisha maumivu, maumivu ambayo yameleta shida. Kama ambavyo tunaona dunia ya sasa inalia sasa. Inalia kwa mambo mengi kwa sababu ya dhambi. Dhambi imesababisha kutokuwepo na hatia, watu kujihisi kuwa ni wenye hatia. Na kwa sababu hiyo watu wamechanganyikiwa, wamekosa msaada, wamekosa mtu wa kuweza kuwabebea mizigo hii ya dhambi. Na kwa hivyo watu hawa, wale wengine ambao wameamua tu kuishi wanavyotaka wao, mara nyingi hawafili hii, hawaoni hii hatia ya dhambi. Kwa hivyo wao wanaishi wanavyotaka wao. Lakini wale ambao wameusikia mwaliko wa Yesu ambao ameutoa miaka 2000 iliyopita, na in fact hata kabla ya hapo alitoa mwaliko, alishaandaa mwaliko huu wa kuweza kumkomboa mwanadamu. Na kwa hivyo mwaliko huu haukutolewa tu kwa wale wanafunzi wa kwanza wa Yesu ama kwa Wayahudi ama Mafarisayo. Maana original ya somo la leo kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari ule wa 28 na 29 ni mwaliko ambao unatuonyesha asili ya kwa nini Yesu alitoa mwaliko. Ni kwa sababu kulikuwa wale ambao aliwapelekea Injili kwa mara ya kwanza, alienda akawaonyesha uwezo wake, mafundisho yake, akawaelekeza habari za Mwokozi, za Mungu muumbaji, na jinsi ambavyo ametumwa kuweza kuwaokoa. Walikataa kujifunza kutoka kwake. Walikataa kuishi kulingana na mafundisho ya Kristo. Walikataa kuuishi ule Ukristo. Waliyategemea tu matendo ya sheria kuweza kuwaokoa, haswa matendo ya sheria. Kwa mfano mmoja wa Farisayo alimwendea Yesu akamwambia, mimi nafunga sana, mimi natoa zaka na sadaka sana, mimi nafanya hivi na hivi, siweze kuyasikia maombi yangu. Unaona, hiyo mojawapo ya matendo ya sheria, kuyatumainia, kwa maana ya kujiwekea sheria. Kwa mfano sheria zile za Warumi, za sheria zile za Waebrania, za Wayahudi, ambazo zilikuwa zinawaelekeza katika mwili zaidi na sio Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yaani kwa maana nyingine, katika zile sheria hawakumtanguliza Mungu awasaidie. Ziliendelea kuwaweka katika mizigo, kuwafanya kuishi katika mizigo, kutumainia nguvu zao, kutumainia uwezo wao, kutumainia akili zao, na waliendelea kuishi katika mizigo ya dhambi. Waliendelea kuishi kwa hatia. Waliendelea kuishi kama watu wasio na furaha. Waliendelea kuishi maisha yale ambayo yalijaa na ubaguzi. Kwa mfano, hawakuwa na mahusiano mazuri na Wasamaria. Ikawa sheria walikuwa nayo wameibeba, lakini sheria ambayo ilikuwa inawafundisha kuwapenda hata na majirani zao, hiyo sheria waliivunja. Mfano, walikuwa hawapatani kabisa na Wasamaria. Walikuwa tayari kwenda kwenye ibada, lakini wamwache Msamaria hapo anateseka, wamwache mgonjwa hapo anateseka. Walikuwa tayari kwenda kwenye ibada, lakini hawakuwa tayari kutenda yaliyo matendo mema. Kwa hivyo walikuwa wakitumia tu, wanafundisha, lakini hawaishi kulingana na kile ambacho Mungu anawafunza, kile ambacho Mungu anawaelekeza, kile ambacho Mungu anakitaka. Walikuwa wanakwenda tofauti na mafundisho ya Kristo. Kwa maana nyingine, hawakufuata ule wanafunzi wa Yesu, hawakufanya kile Yesu alichokuwa anawaelekeza. Zile amri za Mungu walikuwa nazo, amri 10, wakasahau zina upendo kwa Mungu na pia kwa wanadamu. Wao wakajua tu wanampenda Mungu, lakini mwanadamu mwenzao hawampendi, wanamchukia. Kwa hiyo sheria ilikuwa ni mzigo kwao. Ile ilikuwa ni kiongozi kwao, lakini ilikuwa ni mzigo kwao. Yaani ilikuwa inawapa mzigo. Hawakuwa huru. Hata kwenye ndoa hawakuwa huru, kwenye mahusiano hawakuwa huru, kwenye utendaji kiuongozi hawakuwa huru, katika maisha yao hawakuwa huru. Yaani walikuwa wakiishi maisha ya hatia, maisha ambayo yasiyo na furaha, kwa sababu walitegemea sheria, taratibu zaidi ambazo hazikuwa na Yesu ndani yake, na matokeo yake ziliwafanya kuishi katika maisha ya hatia, maisha ya hofu, maisha ya mashaka, maisha yasiyo na furaha katika dunia hii. Kwa hivyo walimweka, kwa maana nyingine, walikubali sana kushika sheria zile za Abraham, za Ibrahim. Unaweza ukasoma kitabu cha Warumi sura ya 4 vizuri. Wakaiacha neema. Wakaiacha neema. Kuna mifano mizuri pia mingine ya watu ambao, mtu mmoja maarufu katika matengenezo ya Kikristo, na huyu tunamfahamu, alikuwa anaitwa Martin Luther the Reformer. Martin Luther the Reformer, kabla ya kupata uongofu, kabla ya kuelewa ujumbe wa haki kwa imani, alitumainia matendo yake mwenyewe binafsi kumwokoa. Aliweka sheria, aliweka hizo sio mbaya. Kwa mfano, unaweza kuwa na sheria za afya, kufuata matengenezo ya afya ni nzuri sana, kufanya mazoezi, kula vizuri, natolea mfano. Lakini unaweza kushika hizi zote alafu ukawa hauna Yesu. Kwa mfano, mimi ni Mkristo Mwadventista Msabato. Kama sitokuwa na Yesu katika ile Sabato, nitakuwa tu ninaenda kama vile desturi, na matokeo yake sina Yesu ndani yake. Kila siku naenda, lakini naenda kanisani kusali, lakini sijapata pumziko kama lile ambalo Yesu mwenyewe amelisema, utapata pumziko, yani pumziko la kimwili, la kiakili na kiroho. Tabia ile ya kwako, ile tabia ya uovu bado inaendelea kuwa ndani yako. Kwa hivyo hata kwa mfano walipokuwa Yesu, wanafunzi wa Yesu wanaenda kuchukua, wanakula mikate, wanaenda kwenye mashamba wanakula siku ya Sabato. Wayahudi wakawa wanasema, mnavunja hiyo sheria, mnavunja Sabato. Lakini Yesu akaambia, Bwana wa Sabato yuko hapa, yuko hapa kuwahudumia. Haimaanishi uvunje, lakini walikuwa tayari kuona mtu anakufa kwa njaa kuliko kuweza kumuokoa. Kwa hiyo haya ni matendo ya sheria ambayo hayakusaidii kwa wokovu wako, yanakufanya umwache Yesu. Uko tayari kumuona mtu Msamaria, walikuwa tayari kumuona Msamaria anateseka pale, lakini wako tayari kwenda kwa Mungu. Sasa unawezaje kumwenda kumwabudu Mungu unayemuona, ambaye haumuoni, lakini unashindwa kumhudumia mwanadamu mwenzako ambaye unamuona? Viko vitu vingi. Kwa hiyo waliishi katika hali ya mzigo. Kwa mfano ukisoma Yohana sura ya 8 vizuri, Yohana sura ya 8 unaona huyu mwanamke aliletwa pale na Mafarisayo na waandishi wakitegemea kwa sheria ya Wayahudi Yesu Kristo amtwangwe mawe, awaruhusu wamtwangwe mawe yule mwanamke, wamuue. Na ni kweli kwa sheria yao ni sawa, ilikuwa inastahili vile, lakini kwa amri ya Mungu kabisa ya upendo wa kumpenda mwanadamu mwenzako, je, ilistahili atwangwe mawe? Haikustahili. Kwa maana nyingine, wale waliishi katika utumwa wa dhambi. Ndio maana Yesu akaambia, embu yule ambaye wa kwanza hana dhambi, hajawahi kutenda dhambi, tuone basi amtwange mawe huyu. Lakini Yesu alitumia njia nzuri, akawaambia ambaye kwanza alitumia tu njia nzuri, akaambia yule mama, enenda zako, dhambi zako zimeweza kusamehewa. Kwa maana ya kwamba huyu mwanamke alikuwa tayari kuichukua ile mizigo, kumpatia Yesu mizigo ya dhambi, zile hatia, maana alikuwa anajisikia ile hatia, hatia ya kutenda dhambi, ya uzinifu. Kwanza alikuwa hajaolewa, kwa hiyo alikuwa ni mwasherati, alikuwa na uasherati. Akawa anasikia ni hatia, mwenye hatia, ile dhambi ilikuwa inamsumbua. Kwa hiyo akaichukua ile dhambi akampa Yesu. Yesu akampatia pumziko, pumziko kamili, na akaamua kwa unyenyekevu kuifuata nira ya Kristo. Hii ni mifano ambayo naitoa. Mifano mingine, kwa mfano kwa wana wa Israeli ambao walikuwa wanazungumza nao, hasa Wayahudi, nao walikuwa ni wakulima wakitumia mang'ombe yale mafahari madume kulima, na kila namna. Anatolea mifano hiyo. Pia kulikuwa na watumwa, watumwa wanabebeshwa, kwa mfano katika nchi za Afrika wanabebeshwa zile nira, wanafungwa kwa pamoja na mizigo, na mwisho wa siku ikiisha siku wamechoka wakiwa na mizigo yao, hawana pumziko kamili, hawana pumziko lolote, na nira zao zilikuwa ngumu, maana zilikuwa zinaongozwa na viongozi wao ambao na wao walikuwa niseme ni kama vipofu, walikuwa wanawatesa, wanawapatia mateso. Lakini Yesu anatoa huu wito sasa. Kwa mfano Yesu pia alikuja hiyo miaka 2000 iliyopita, akatoa mission statement yake kwenye Luka sura ya 4, Luka sura ya 4 na mstari ule wa 18 na 19. Luka sura ya 4 mstari wa 18 na mstari wa 19 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, wale walio na mioyo minyenyekevu, walio tayari kufundishika. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu pata kuona tena, kuacha huru waliosetwa katika mizigo ya dhambi. Dhambi imeharibu watu, imewatesa, imeweka kwenye vifungo, na kwa hivyo hii dhambi imewafanya kuishi maisha ya hatia, maisha ambayo hayastahili. Ndio maana Yesu anatoa wito, kaja kaanza kuwafundisha Wayahudi, anawafundisha Mafarisayo, anawafundisha waandishi, anawafundisha, anawaelekeza wagonjwa wanakuja, anawaponya, vilema watu wanafunguliwa, vipofu wanaona, na kila namna. Na hawa miongoni waliweza kuona miujiza hii yote ikitendeka, lakini walishindwa kuamini, walishindwa.
kuelewa, kuamini na kukubali kile ambacho Kristo alikuwa anakifanya. Walishindwa kuelewa ile neema ambayo Yesu alikuwa anawapatia. Badala yake wakawa wanahoji, kwanza wanahoji Yesu ametoa wapi ile mamlaka. Wanahoji, wewe mbona unajifanya kuwa ni Mungu? Wanahoji kila kitu, mbona unavunja sheria? Yesu hakuwa anavunja sheria, maana yeye ndio mwanzishi wa amri 10, ila alikuwa anawafundisha uhalisia wa zile amri 10 zinazopaswa kutunzwa na kuelekeza kwa kumtegemea Mungu mtakatifu wa Israeli. Kwa hivyo kwa kutokuamini kwao, unajua Yesu hata baadhi ya miji ambayo alihubiria, kama kwa mfano Bethsaida, ambapo pia hawakutaka kuamini habari za Mwokozi. Hata wakati yule Lazaro alipofariki hawataka kuamini habari ya ufufuo ambao Yesu aliufanya. Kwa hiyo watu walikuwa na mioyo migumu, kwa maana walikubali, walikuwa wanataka tu kuendelea kuishi katika dhambi zao, katika mizigo ile, katika mizigo ambao walikuwa nayo ile, mazoea, tamaduni zile zao walizokuwa nazo. Unajua kuna tamaduni ambao unaweza kuzishikilia, ni nzuri na sio makosa, lakini zinaendelea kupata kufanya kuwa wewe ni kuwa mzigo katika maisha yako. Kwa maana nyingine, kuna zile tamaduni ambazo zimekuelekeza tu kumpenda Mungu na kutokuwapenda wanadamu wenzako. Natolea mfano hivyo. Kwa hiyo zinakufanya kuishi katika hali ya hatia, katika hali ambayo kwa kweli hauishi Ukristo, haujifunzi kutoka kwa Kristo. Haujifunzi kutoka kwa Kristo. Unazitii, lakini bado zinaendelea kufanya kuishi katika hali ya utumwa. Kwa mfano wale watumwa ambao walikuwa wanabebeshwa hizi nira za kibinadamu zinafungwa kwenye shingo zao, walikuwa wanatii sheria ya viongozi wao, wale viongozi wao, lakini zilikuwa zinawafanya kuishi katika hali ya hatia, hali ya mashaka, hali ya hofu. Na kwa hivyo wengine walikufa, wengine walikuwa hawana uhuru, hawakuwa na uhuru kamili. Ndio maana unaona hata Afrika nchi zetu zimetawaliwa sana na Waarabu, zimetawaliwa na wazungu wa mataifa mbalimbali. Tulikuwa katika utumwa, tulikuwa tumefungwa, tulikuwa hatuna uhuru, hatuna uhuru kabisa. Lakini baadaye Yesu akaja, baadaye wamishonari wakaja Afrika wakauleta Ukristo, na hatimaye tukapata uhuru kupitia nguvu ya wamishonari. Tukatoka kwenye mizigo hii ya kutii. Unajua hata kwenye familia ukiwa na sheria zile ambazo unataka watu wazifuate tu unavyotaka wewe, pasipo uhuru wa kujieleza kama wanaumia. Maana wale watumwa walikuwa wanaumia lakini bado wanatii, na si kwamba walikuwa wanatii ila tu kama wanashurutishwa. Hazikuwafanya kuishi maisha ya uhuru. Kwa hiyo walikuwa wanatii kile mfalme anasema, kile kiongozi anasema, lakini walikuwa wanaumia, hawakuwa na mtu sahihi wa kumpatia mizigo yao. Lakini hatimaye uhuru kwa nchi za Afrika umepatikana, ingawa sio ulipatikana tu uhuru wa power, lakini uhuru wa fikra, uhuru wa kiuchumi bado hata sasa hivi unaweza kuona kwamba watu bado wanaishi kwenye maisha ya utumwa. Sasa Mungu amemleta mwanaye wa pekee Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ameleta uhuru, ametoa mwaliko, ameleta zawadi ya wokovu. Wanadamu wameikataa zawadi hii ya wokovu. Kitabu cha Waefeso 2 ile aya ya kwanza inatuonyesha tulivyokuwa watumwa wa dhambi, watumwa wa dhambi, tukiishi kwa kufuata mfalme wa ulimwengu huu. Na hii dhambi imetusababisha kuishi maisha ya frustration, kuishi maisha ya guilty, maisha ya hatia, maisha ya hofu, maisha ya mashaka, maisha ambayo yanatufanya tusahau hata yule ni nani ambaye alituumba. Tumsahau hata aliyetuumba, yaani tumemsahau aliyetuumba, Mungu mtakatifu wa Israeli. Tumesahau kabisa anayeongoza maisha yetu.
Kuna somo moja siku moja nitalifundisha, ni nani anayeongoza maisha yako. Tumesahau kabisa nani aliyetuumba sisi wanadamu, nani ambaye anatawala sisi, anatawala sisi wanadamu, nani ambaye ametupatia wokovu katika maisha yetu, nani ambaye anatupatia hata na mahitaji yetu, anatupatia mafanikio. Tumesahau. Matokeo yake tumejiwekea taratibu zetu sisi wenyewe. Mafanikio tulio nayo kitaaluma, kimali, kimahusiano na kila namna, ndivyo ambavyo vimekuwa ni kama vinaongoza, vina drive maisha yetu. Lakini mara nyingi kwa sababu tunamwacha Yesu katika haya, yamekuwa ni mizigo kwetu. Ile hatia ya dhambi, ile mizigo ya dhambi imetushinda kuweza kutoka katika hiyo. Ndio maana Wagalatia 5 mstari wa 16 anasema mwili na roho vinavutana, wala hatuwezi kutenda yale ambayo ni ya Mungu. Anatushauri tukubali kuongozwa na Roho, tujifunze kwa Kristo. Na unaona tukijifunza kwa Kristo, anasema hatutokuwa tukiongozwa na mwili, tutakuwa tukiongozwa na Roho. Kwa hiyo utaona Mafarisayo na Masadukayo na Wayahudi walikuwa wanaongozwa na mwili, walikuwa wanaongozwa na sheria. Na sheria ile walikuwa wanampenda tu Mungu, lakini wanadamu wenzao hawapendi. Maana usipompenda mwanadamu mwenzako tayari ushamchukia na Mungu. Kwa hiyo hapa napo kulikuwa na shida. Kwa hivyo Mungu anasema pamoja na taratibu tulizo nazo, pamoja na mafanikio tulio nayo, pamoja na kila kitu tulicho nacho, tunapaswa kumweka Mungu wa kwanza. Tunapaswa kujifunza kutoka kwa Kristo. Maana tukijifunza kutoka kwa Kristo, tutakuwa kwanza, tutampenda Mungu na wanadamu wenzetu. Hatutotegemea sheria, tutatoka kwenye hii. Hata tukitenda dhambi tutajua ni nani ambaye tunapaswa kumkimbilia. Tuje kwake atupatie pumziko kamili, atufungue, atuondoshee upofu, atuondoshee na mateso yote. Hamaanishi tuziache amri 10 za Mungu, tuivunje sabato takatifu ya Mungu. Anasema katika sabato takatifu nifanye mimi kuwa wa kwanza, katika ibada yako nifanye mimi kuwa wa kwanza, katika mafanikio yako ya kielimu na kijamii na ndoa na kila namna nifanye mimi kuwa wa kwanza, katika kila unaolitenda nifanye mimi kuwa wa kwanza. Mimi nikikuongoza, mimi nikiwa katika hayo yote, wewe utaishi maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya matumaini. Hautojisikia mwenye hofu. Mimi nikikuongoza wewe, hata matoleo yako ya zaka na sadaka utatoa vizuri, hata ibada yako utaifanya, utaifurahia, utaenda kwenye ibada ukiwa na furaha, ibada yako utaifurahia. Lakini kama ni sheria ndio inayokuongoza, hata yule jirani yako utompenda, utomfurahia, utomwamini, kwa sababu bado uko kwenye sheria. Hata funga yako, kwa mfano, unafunga, unaomba. Unaomba si kwa sababu unataka kumfurahisha Mungu ama kumpendezesha Mungu ajibu maombi yako. Anaweza akajibu, anaweza asiajibu, lakini bado unaona tu hayo yote ni mapenzi ya Mungu. Lakini mtu ambaye yuko anaongozwa na sheria zake zile, anaweza hata kumlaumu Mungu akasema nimefunga hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Kwa hiyo bado yuko kwenye mzigo. Ndio maana Mungu anatoa wito, anasema njooni kwangu, njooni kwangu. Hilo ni fundisho la kwanza. Njooni kwangu ninyi ambao mnaongozwa. Sheria ndio umeziweka za kwanza, taratibu zako ndio umeziweka za kwanza. Wewe ambaye unaona sheria ya kimwili ndio inakuokoa, Yesu anasema njoo kwangu, njoo nikufunze jinsi ya kuitunza sheria, maana ni ya haki, ni takatifu na ya haki na njema. Katika kitabu cha Warumi sura ya 7 kuanzia mstari wa 7 mpaka ule wa 12, sheria sio dhambi kuitunza wala si kosa. Sheria ndiyo inayotuonyesha makosa yetu, inatuonyesha madhaifu yetu. Lakini Yesu anasema njoo nikufundishe jinsi ya kuitunza hii sheria. Kufunga sio makosa, ila kufunga kujihesabia haki, kujitafutia utukufu ni makosa. Anasema njoo nikufundishe jinsi ya kufunga halisi.
Funga halisi ya kuacha dhambi, kuachana na dhambi. Maana unafunga lakini unaacha tu chakula, umeacha tu chakula asubuhi mpaka jioni haujala, lakini mbona tabia yako ni tofauti? Mbona mahusiano yako na Wasamaria sio mazuri? Mbona wagonjwa uwasaidii? Ndio maana Yakobo anasema dini iliyo safi na nzuri ni ya kuenda kuona wahitaji, kuona wenye shida na kuwasaidia. Ndio maana anasema pia funga iliyo nzuri ni kuona kuwasaidia watu, kuwatendea mema watu. Anawaambia Wayahudi, anawaita njooni kwangu tujifunze jinsi ya kufunga vizuri, jinsi ya kufunga kama ni siku 40, kama ni siku moja vizuri. Njooni kwangu niwafundishe jinsi ya kutunza Sabato vizuri, jinsi ya kutunza amri 10 vizuri, jinsi ya msamaha. Maana unaomba Mungu nisamee, unahubiri juu ya msamaha, lakini mtu akikukosea haumsamehi. Hata ukimsamehe bado unampa na sheria, anaendelea kuishi katika ule mzigo. Kwa hiyo Yesu anawaita, anatuita wote, njooni mjifunze kwangu kuwa na ndoa nzuri, kuwa na mahusiano mazuri. Njooni mjifunze, njooni kwangu, njooni kwangu. Maana Yesu yuko, lakini bado uko kwenye mzigo, mzigo wa mahusiano, mzigo wa kindoa. Maana unafuata taratibu zako za kidini, wewe unafuata wengine wanasema perfectionist, yaani unataka ule ukamilifu. Ukweli ni kwamba yuko mmoja tu ambaye anaweza kufanya kazi kila kitu kwa ukamilifu, na huyo ni mmoja tu, ni Yesu Kristo. Ndiye ambaye anatuita leo, anatuita, anasema ile sheria umekuwa tu unaitii kwa hofu, hata inakuumiza, lakini bado unaitii. Kama wale watumwa walikuwa wanatii tu Afrika, babu zetu na wazao huko wa zamani walikuwa wanatii sheria zile za Kiarabu, wanatii utumwa, wanafanyishwa kazi mashambani na kila namna, wengine wanakufa, wanapigwa, wanaumia, lakini hawaelezi, wanaishi kwenye utumwa ule wa sheria, utumwa umewaua. Yesu anasema njooni kwangu mjifunze kwangu, njooni kwangu, kimbilieni kwangu, niwapatie lile pumziko, total rest, pumziko la kiujumla. Ndio maana anasema kina nani? Ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ile nira walikuwa wanafungwa, walikuwa wanabeba mizigo, ilikuwa ni mzigo kwao, ilikuwa na mizigo. Watumwa wanabebeshwa na mizigo, wamefungwa nira, lakini wamebebeshwa na mizigo, mizigo, mizigo. Na hii sheria inatufanya kuishi katika mizigo ya hatia za dhambi, kuendelea kutenda dhambi. Yaani tunaishi kila siku tunaitegemea sheria, lakini bado tunaanguka, bado tunaanguka, bado tunaanguka, bado tunaanguka, bado tunaanguka, tunaanguka. Yesu anasema njoo sasa mimi nikupumzishe, njoo mimi nikupatie pumziko rasmi, mimi nikupatie pumziko, total rest, pumziko rasmi ambalo litakufanya uwe huru milele. Huyu ndio Yesu anasema hivyo. Aliambia mimi Rajabu, ulikuwa unatumainia matendo ya kisheria, unafunga siku 30, unafanya hivi, lakini mbona mahusiano yako na watu wengine ni mabovu? Mbona usaidii wenye kuhitaji? Mbona unaomba msamaha, unahubiri msamaha, lakini wewe hutoi msamaha wa kweli? Mbona unaishi kwa chuki? Yesi, unasema unategemea sheria, lakini mbona bado unaenda kwa wachawi, unaenda kwa waganga wa kienyeji, unaenda kwa wasihiri, unaenda kwa mababu, unaenda kwa dini za kipagani, unaenda kila mahali. Huu ni wito. Mbona bado unazishika hizo sheria ambazo zinakufundisha usiwapige watu mawe, usimpige Mariamu Magdalena mawe, lakini wewe bado unaendelea kumtwanga mawe kwa maneno yako, kwa njia za siri na kila namna, unamharibu, unamfanyia kila aina ubaya. Mbona bado unamfanyia kila aina ubaya mwanadamu mwenzako? Yesu anasema njoo sasa mimi nikufundishe, njoo nikufundishe vizuri maana ya sheria yangu, maana hiyo ni ya kwangu mimi. Njoo nikufundishe, nikusaidie ili uweze kutenda yaliyo mema, kuishi kwa utakatifu vyema, uwe mwanafunzi wangu mzuri. Anasema nitakupumzisha, nitakupatia pumziko safi la mwili, akili, kiroho na kijamii. Mambo mangapi? Manne. Pumziko la kimwili, Pumziko la kiakili, pumziko la kijamii, pumziko la kiroho. Kijamii maana yake utakuwa na mahusiano mazuri na watu wa aina zote, lakini usiwalazimishe. Wewe ishi tu, maana ubiri lililo zuri ni maisha yako wewe unaoishi. Na kuna mtu mmoja alisema, kwa mfano, uhitaji kujitambulisha wewe Mkristo, watu watakujua tu kama wewe Mkristo. Na mimi hili nimelishuhudia hata mahali ninapoishi. Never sijawahi kujitambulisha kwamba mimi ni mchungaji ama ni nani, lakini wanafahamu kwamba mimi ni mchungaji, wanaelewa mimi ni mchungaji. Wako ambao wanazungumza na mimi vizuri, na mimi nazungumza nao, nawasalimia, naongea nao. Ni hivyo tu, maisha ya kawaida tu. Na Bwana yani yale ubiri hilo zuri anasema ni matendo yako, kule kuishi kulingana na kile unachokihubiri, maisha yako, afya ya kiakili. Sasa kama wewe hauna utulivu wa mawazo, hauna utulizo wa ufahamu, na unaye Yesu, ukiwa na sheria utajisikia mwenye hatia, akili inavurugika huko. Lakini ukiwa na Kristo mambo yako yanakuwa huru, unakuwa huru. Manake nini? Unakuwa na afya ya kiroho, unalisoma neno la Mungu linakuimarisha. Mwili wako utakuwa na afya nzuri, utafuata kanuni za afya na zile zitajengwa katika misingi ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu umekubali kujifunza katika nira ya Kristo, umekubali kujitia nira ya Kristo. Aya 23, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Huu ni wanafunzi sasa. Ndio maana anasema si wote ni wanafunzi wa Yesu. Maana wanafunzi ni kujifunza kukaa miguuni kwa Kristo. Unaona maakida, tuseme wale watoza ushuru wa dhambi, wale waliojiona kuwa ni wadhambi wanaohitaji msaada wa Yesu. Yesu alikaa nao na kula nao, na walikubali mafundisho ya Kristo wakayaamini. Lakini baadhi ya Mafarisayo na Masadukayo na waandishi, sehemu ya Wayahudi, hawakuamini. Badala yake walitaka kumtwanga mawe, walitaka kumpiga na kumuua. Na ni kweli ni wao walisababisha Yesu akasulubiwa pale msalabani. Lakini hata hivyo ni kwa ajili ya wokovu wao, wangu mimi na yeye na wewe, ili tuweze kuokolewa, tutoke katika hizi nguvu za huyu mwovu, katika sheria za kibinadamu zinazotufunga, tamaduni zinazotufunga ambazo hazina Kristo ndani yake. Ndio maana ametufanya sote kuwa wanafunzi, tunajifunza. Mariamu Magdalena na wenzake, angalia kwa mfano Mariamu na Martha. Martha yeye alikuwa anasumbuka sana kuandaa chakula, ilikuwa ni vyema, lakini Mariamu Magdalena alikaa katika miguu ya Kristo akijifunza habari za Mwokozi. Na ndiyo maana tangu alipotolewa mapepo, mashetani alipotolewa, alipofunguliwa, hakuacha kumfuata Yesu siku zote za maisha yake. Alitenda mema na alimtangaza Yesu, na yeye ndio alikuwa wa kwanza kutangaza habari za ukombozi, habari za ufufuo wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuna mwingine isipokuwa alikuwa ni Mariamu yule Magdalena aliyejulikana kuwa kama kahaba, aliyeonekana kuwa kahaba, lakini alifunguliwa na Yesu completely, aliwekwa huru na Yesu completely, aliondoshewa upofu na Yesu completely, na yeye ndiye ambaye Yesu alimtumia kutangaza habari za ufufuo wake, na wengine wote walijificha kwa sababu hawakutaka kukaa miguuni pa Kristo mpaka waliposhukiwa na Roho Mtakatifu, kina Pita, kina nani, ndipo wakaanza kutangaza habari za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai mpaka siku ya Pentekoste. Maana nini? Tunahitaji Yesu, tunamhitaji Yesu, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu, hata zile taratibu tulizo nazo za kibinadamu haziwezi kutuokoa, haziwezi kutusaidia. Angalia Paulo ambaye alikuwa anajulikana kama Sauli, kwa kutumia sheria aliwaua, aliwatesa Wakristo, aliwafanyia kila ubaya wa Kristo. Lakini what happened? Baada ya kukutana na Yesu, maisha yake yalibadilika. Baada ya kukutana na mguso wa Kristo, akaamua Kuwa mwanafunzi, akaamua kuwa mwanafunzi wa Yesu, akaamua kujifunza katika miguu ya Kristo, na hatimaye kile kilichotokea, mambo yake yalikuwa ni mazuri, alibarikiwa, alifanikiwa. Yeye ndiye ambaye akaanza kutangaza kuokolewa kwa neema, kuishi kwa haki, kuokolewa kwa neema, kumfuata Yesu Kristo, haki yetu, kuokolewa kwa neema, kumfuata Yesu Kristo, haki yetu. Maana alijifunza miguuni pa Kristo. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, akajifunza katika miguu ya Kristo, akajifunza unyenyekevu wa Kristo, akajifunza upole wa Kristo, na kwa hivyo Kristo akamtumia. Na historia inaonyesha hakuna mwanafunzi mpaka wakati huu, hakuna aliyefanya kazi kubwa baada ya Yesu kama Paulo. Paulo alifanya kazi kubwa, alifanya kazi kwa unyenyekevu, kwa sababu alijifunza kutoka kwa Yesu, alijifunza miguuni pa Yesu. Aliamua, alikuwa na elimu kubwa nyingi sana, yani alikuwa na elimu kama ni Farisayo ni Farisayo, kama Sadukayo ni kama yani elimu alikuwa nayo ile ya Kiyahudi, alipata za Warumi na kila namna za Kiyahudi zote alikuwa nazo. Lakini Yesu alitenda matendo ya ajabu. Paulo aliamua kutangaza habari za Kristo kwa sababu alijifunza katika upole wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Alijifunza miguuni pa Kristo. Aliamua kutangaza habari za Kristo katika ulimwengu mzima. Kristo ni haki yetu. Kristo wa neema anaokoa ulimwengu mzima. Na huo ndio mwaliko ambao Kristo anautoa kwa watu wote. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Anawaita Mafarisayo, Masadukayo, waandishi, anawaita watu wa kila namna, alikuwa anawaita, na leo anawaita watu wote. Anawaita viongozi wa dini, anawaita viongozi wa serikali, anawaita watu tofauti tofauti wa kila, maana huu mwaliko ulikuwa ni wa watu mbalimbali. Anasema tujifunze kwake, tuwe wapole kwa unyenyekevu, kwa moyo wa unyenyekevu. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Hamtoishi maisha ya hatia, hamtoishi maisha ya hofu, hamtoishi maisha ya chuki, maisha ya wivu, maisha ya kugombana, maisha ya kutokuwa na mahusiano mazuri na jamii. Mtaishi maisha ambayo maisha yenu yataendana na kile Kristo alichokifundisha. Ikiwa utaishi maisha ambayo yako tofauti na kile Kristo alichokifundisha, hapo wewe bado utakuwa ukiishi katika maisha ya hatia. Kama mahusiano yako na watu sio mazuri, kama unawatendea watu mabaya, bado haujajifunza maisha ya Ukristo. Yesu anasema, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mizigo ile ambayo wababu zetu wa Kiafrika walipewa, ile nira walikuwa wakibebeshwa ilikuwa ni mizito. Mizigo ya sheria ya Wayahudi ilikuwa ni mizito. Hizi tamaduni za kibinadamu ni nzito, lakini ukiwa na Yesu zote zinakuwa ni nyepesi. Utaishi kwa furaha, utaishi kwa amani, hautoishi kuwa mtu, hautokuwa kwenye kifungo, hautofungwa, hautoishi. Nga yako itakuwa inakubalika mbele za Mungu, hata mahubiri yako yatakuwa yanakubalika mbele za Mungu. Utendaji wa Nazareti aliye hai, maana utaishi kwa kumfuata Yesu. Rafiki yangu, iliyopita Yesu alitoa mwaliko kwa ulimwengu mzima. Yesu alifanya mwaliko huu, aliita ulimwengu, aliwaita watu waweze kubarikiwa, aliwaita watu waweze kubarikiwa, waweze Kuishi kwa kumfuata Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo anatuita watu wote, anaita jamii yote ya ulimwengu mzima impokee Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anatuita watu wote. Mwaliko huu hauna ubaguzi. Mwaliko huu ni wa watu wote. Mwaliko huu ni wa jamii zote. Mwaliko huu ni wa kila mtu. Unatuita, Yesu anatuita aweze kutubariki, anatuita aweze kutubariki. Yesu hii ili aweze kubarikiwa, anawaita watu wote, jamaa zote, lugha zote, kabila zote, anawaita, anasema njooni, njooni. Hauhitaji kulipa chochote. Unajua, nikwambie, kibinadamu unaweza kulipa. Kuna watu wanalipa wokovu, wanalipa wokovu, wanapewa hela, wanalipa hela ili kupata msamaha wa dhambi. Unaona, kuna dini zinalipisha msamaha wa dhambi, kuna dini zinalipisha maombi, zinalipisha maombi. Huo ni utumwa, yaani unalipia maombi, unalipia msamaha wa dhambi kwa kiongozi wa dini. Yesu anasema njooni kwangu, mimi nitawapumzisha, nitawafungua, nitawaondoshea upofu, nitawaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli, na Bwana atawabariki. Katika jioni ya leo na muda na wasau, kumbuka Yesu ametuweka huru watu wote ulimwenguni, na anatuita tupate pumziko kamili la kimwili, kiakili na kiroho na kijamii, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Bwana, nakushukuru sana katika jioni ya leo. Asante kwa ajili ya rafiki yangu ule. Ninaomba uweze kumbariki, ninaomba uweze kumsaidia, ninaomba Bwana aweze kuupokea mwaliko huu wa zawadi ya wokovu, na Bwana umbariki siku zote za maisha yake, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina.